Hata mshishini
Huyo Muhammad Shaban amekuja hapa Masjid Al-Ihsan na tambara lake hapa. Material hii ni ya sanda. Amekuja kufundisha watu namna gani ya kukata sanda
akosha maiti
na kuosha maiti hapa Masjid Al-Ihsan leo siku ya Jumatatu tarehe 5.
mpaka ndani ya kaburi. Hili somo hili uzuri wake huwe wasoma maulidi husomi, halina bida, mweusi mweupe, tajiri maskini, sanda ni ile ile moja. Tuko pamoja? Sasa tutaanza na kukata sanda, alafu tulete somo la kumosha maiti. Kuna namna mpaka ndani ya kaburi kumstiri kwa mwanadamu vile anapofungua. Hapa tutakata mita 12.5. Hicho ni kipimo cha mke na mume. Mita ngapi? 12.5. Tuko pamoja hapo? Sasa nikifanya mimi nyinyi humtoelewa. Tafadhali muinuke hapa, mtoto wawili tushughulikie. Mimi najua nikifanya mimi nitakuwa sijapata kuwafundisha. Mmetaka mita ngapi?
12.
Ha?
12.5.
Haya, mzungumze maana tusikie sauti sawa. Mkono mmoja huwa ni nusu mita kwa lugha ya leo. Nataka mikono mitano. Mitano itakuwa mita ngapi? 2.5. Na ngapi?
Ya pili.
Mkono wa pili. Ya pili. Ya tatu. Ya nne. Ya tano.
Haya, fungua alafu. Leo tutakata zote mbili hapa, ya mke na mume. Maana hii ni mita 27. Mita 27 zinatoka mita ngapi?
Mbili.
Kutoka mbili. Haya. Sasa hii ndio nayo mali. Fungua tupate tano. Mikono mingapi tumwambia?
Mitano.
Si mitano na nusu, mitano peke yake.
Mikono mitano.
Mwingine hebu hesabu hapo, inuka hesabu mikono. Ilaze upande mmoja. Hesabu. Hesabu mikono uje kwangu. Ngapi hiyo? Mikono mitano.
Mitano.
Sawa? Anaenda kule Omar. Mpata vingapi sasa? Tambara vile, au sio? Na sisi tunataka vingapi? Mikono mitano, nataka vitambara vitano. Tuelewane tafadhali, eh? Kipimo ndio muhimu. Ah. Fungua, fungua, eh. Fungua tunataka pale. Bado vitatu hapo. Shika hapo hapo Maria. Mimi naja sawa? Lia hapo hapo. Kifanya makosa atakuja hesabu tofauti. Cha tatu hiki, au sio? Atwende huko. Eka hivi kama mimi mali chini. Chini chini wapi? Vingapi hivyo?
Vinne.
Angalia sio namna hii, kazanisha kitambaa tight. Lugha ya Kihindi au sio? Ah, tosha hapo nafikiri nitapata kimoja. Vinne hivi. Narudi tena huko. Haya, mwendo mmoja hesabu hapa. Ndio muangalie basi muinuke. Hesabu vingapi? Haya, hesabu vitambara vingapi?
Hesabu mita 4, 5.
Ah, shika vizuri hapo. Tukukata. Nimesema mikono mitano mara tano, sawa? Kilegeze kitambaa kidogo. Mfahamikiana hapa?
Mke mume, kipimo ni hicho hicho kimoja, lakini kuna namna kugawanya ndio tofauti baina ya mke na mume.
Na mume.
Hapo ndo muangalie vizuri na msikize tafadhali. Vuta, vutika tu. Hatujaingia upande wa kumosha leo, tutaikata tu sanda, sawa?
Inshallah.
Na hili somo nileta hapa na Ustadh Omar, bidii yake yote. Mwenyezi Mungu atutakabalie sote inshallah, na nyinyi vile vile.
Amin, amin.
Zitandike chini. Vile hamuna mkeka hapa, ya tungeonyesha namna mkeka kufunga. Kuna watu wanajua kushona hapa? Ha? Haya, sasa nimepata vipande vingapi?
Vitano.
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 Tugawanye ya mwanamke ama ya mwanamume?
Mwanamume kwanza.
Mwanamume kwanza.
Mwanamume. Hapa chini tuna vitambara vingapi?
Vitatu.
Na?
Vitatu.
Vitatu.
Haya. Wala maiti haifai simu kulia. Naona vile ninapofanya. Hii kuunganisha inatemegea ukubwa wa maiti, unene wake, urefu ni huno huno, lakini upana
Unene wa murefu
Upana.
kama sasa hivi ninavyoitengeza, mara nyingi maiti huwa ni medium size, kipimo hichi kina sisi, lakini kuna maiti wengine ni wanene, huwezi kutukua mita moja kama hivi tambara moja unusu kumfungia yeye yule maiti. Tuko pamoja ama bado?
kwa pamoja.
Kuna mtoto amezaliwa, huwezi kufunga hivi mita 12 ndio mtoshe mtoto. Kwa hivyo natemegea masala mtoto vile alivyo maiti. Ama bado kuna tumeelewana hapo? Usikate mita 12 kwa ajili ya zika maiti, ukaona ndio lazima hiyo. Maiti anatemegea vile alivyo, unene, ukubwa wake na udogo wake, au sio? Hapa shapata viwili eh? Bado viwili. Namsikia. Angalia vile ninapogawanya jamaa. Hii ni urefu na kuna wanadamu wengine ni warefu zaidi, lakini zaidi ya hii utaongeza shubiri. Unajua shubiri? Sio shubiri. Ha?
Hatujui, subiri.
Sasa kazi iliyobakia ya kushona. Wako shonaje hapo? Ha? Ndio muinuke basi tuoneshane. Mimi nimekuja kiukamilifu. Tashona vitambara vitatu. Fungu. Sindano hizi mbili. Mbili hapa. Takangatu wawili, mmoja shika hii, mwingine shika hii. Kitu kwa hii moja unusu ukimfunga mtu mnene, haya matumbo atakuwa yako wazi. Kwa hivyo hujamstiri maiti. Mara nyingi inatumika ni mbili, ni mara hizi tatu mara moja moja, si sana.
Alisonge.
Lakini bishafunga mtu tatu kwa pamoja. Mashallah alikuwa ni mtu mnene sana.
Nne.
Lakini hichi kipimo tukikata sisi ni kina hapa tulio. Mara nyingi yatumika medium size. Kwa hiyo tumeelewa hesabu ni ngapi? Mikono mitano mara tano.
Aha.
Mikono mitano mara tano.
Mara tano.
Alafu tuwagawanya hivi. Tayari? Lete moja huku. Na ingine sindano ya pili weka uzi, mwingine atukua.
Kuna sindano nyingine?
Sindano mbili imetoa.
Sindano nyingine wa. Inua, inua, inua.
Wajua mkienda kwa cherehani huwa nyinyi hamupati elimu. Cherehani viko hapo. Kuna sehemu nyingine mashambani cherehani hakuna. Kama jana juzi tumepata maiti amekufa nyumbani kama siku mbili. Tukampata kwa police case. Ushaona? Sasa tukamane huwa wana mitihani. Tumefahamikana hapo. Na paka wewe ni mtu wa kumstiri uelewe urakibishe kitu. Sio ufike pale kitu cha kubahatisha bahatisha. A. Hii ni nguo yake ya mwisho. Na maiti hiyo yote ukimfanyia jambo kinyume mtapambana huko mbele masuala yenu ya kujibishana. Au sivyo Ustadh Omar?
Kweli kabisa.
Nani ataka kwenda harusini kanzu yake iko tofauti huko? Na hii ndio ni nguo ya mwisho. Tayari huko? Hatuanze kushona. Kushona kwenyewe sanda na huyo, au sio? Tunaongeza upana. Tunaongeza nini?
Hapana.
Upana.
Hiyo. Shikilia
Kwanza itabidi paka upige fundo, ukivuta sije ikatoka uzi. Si mwajua hiyo ama mwajui pia?
Najua bwana.
Na maprofesa hapa, au sio?
Kushona sio kushona kwa mashine ni kwa cherehani ukitaka.
Na?
Kushona.
Na?
Kushona sio kushona kwa cherehani, wala sio kushona hivi.
Unaweza, lakini sasa ukienda kwa cherehani elimu huwa ya yule mtu mmoja, nyinyi hamupati elimu.
Waweza, lakini kujifundisha, katika kujifundisha tatumia kushona kwa mkono. Kisha ikiwa wewe sasa ushajua waweza ukatumia cherehani. Ni kama gari. Gari wajifundisha kwa manual, kisha utatumia automatic baadaye. Wengine masomo haya uogopa watakufa kesho, ona mawili. Kama wanakijifundisha haya ndio iwafa leo kesho.
Wako mafundi ya cherehani hawataki kushona. Shapelekea mimi nasema bora mwambie taka beshiti, niunganishe beshiti. Na urongo hatupendi kusema, mwambie ni sanda niunganishie. Tuko pamoja hapo?
Naam.
Ukiweza kujifundisha mwenyewe kushona, uende kwa mtu.
Haya, hizi tayari zishashonwa, tayari zimeshonwa vile vipande viwili, vipande vitatu vidogo na kubwa.
Hapa kuna viungo vikubwa na kidogo, na hizi viungo huwa hatuwezi kuiweka upande mmoja. Kwa mfano kama sasa hiki cha kwanza na hiki cha pili.
Naam.
Sasa huyu tutamgeuza upande huu. Uzi sasa nataka hivyo. Tumeelewana? Kama uzi umefunguka kitapambana na hichi kizima huku, haiwezi kutoka.
Tayib,
Naam, naam, naam.
Kwa mfano uzi kama hapa tulimelegealegea, maiti ni mzito, yafunguka. Kifunguka kuna kitambara kizima huku chini kimemstiri yule maiti.
kuliko hii kuja huku.
Kuliko kuja upande mmoja.
Kuliko hizi joint ukaziweka pahali
Pande mmoja.
Upande mmoja.
pamoja.
Sawa sawa.
Kwa ufupi itakuwa ni kama extra hii nyingine, hii ya chini.
Itatumika. Kutumika itatumika.
Yaani mfano hapa ikiwa wiki itakuwa yasapotiwa na hapa.
Hii nje kwa ndani. Mshono cha ndani hapa.
Na hapa pakiwa pako loose, kwa vile
Fahamu?
Sana sana.
huko kushona itakuwa yasapotiwa.
Hii ya huko si?
Sasa
Nadhani mnifahamu, lakini hapa
Naam, tumefahamu mpaka hapo.
sana
hizi joint hazikai pale pamoja, kwa ajili pengine ikushoneka vizuri inaweza kashuka kwa maiti kama ni mzito. Weka moja nzima, moja ile nusu, weka namna hii. Mnifahamu?
masala ya fita.
Kukate. Kuna sehemu tukakata za kamba, tukate kabisa.
Itakuwa bora ndo watu wa
Sasa hii wafanya nini?
Hapa tukata. Hebu angalia kata vizuri. Mwanze kule zavutika hivi.
Wakata nini?
hiyo itaivutiki takatifu.
Tukata kamba za kufungia, manake maiti hufungwa mashungi mawili kwenye kichwa na kwenye maguu.
Sasa
Haivuti.
Naam.
suala, kwa nini katwe hii hii na pengine iko ile?
Vuta mara mbili.
Tosha, tosha, usimalize.
Tosha. Na huku pia upande
Umeelewana?
Ausikia swali
Naam.
Kwa nini Athmani amekata hii na kitambara chengine pale kiko, kwa nini hakukata pale?
muulize. Manake hii ni kubwa.
Oh,
Hii ni kubwa, hata ukikata haitopungua kumsitiri yule maiti.
Sawa sawa.
hatuwezi kutafuta kamba nyingine tukafunga.
Kama iko ni sawa, muhimu ni kumfungia tu. Ikate kwa baba kidogo.
Hizi ni kamba za kufungiwa maiti ambazo kwamba hufungiwa kiunoni,
Kwenye kichwa, kwenye maguu. Na hizi mbili zatosheleza.
kwenye kichwa na kwenye maguu.
Hizi mbili ukikata katikati, moja funga huko, moja funga huko. Na hii kubwa watumia hapa kwenye kiuno. Tumefahamikiana hapo eh?
Naam.
Sasa umeelewa vitambara vingapi?
Vitatu.
Mita kunda zima ni mita 12.5.
12 na nusu.
Naam.
Utagawanya mara 5. Alafu zile mbili tukata kiurefu na tumeongeza upana. Maanake yule maiti kama ni mpana mpaka tuongeze. Umefahamikiana?
Naam.
Na kama maiti yamtosheleza hii moja, si lazima muunganishe. Muhimu sana msitiri yule maiti.
Zote ni za mtu mmoja.
Hii yote ni mtu mmoja.
Mtu mmoja mpana.
Tena hapa ni medium size, sio wale wa hapana. Mnene mpaka toke mbili bila kukata katikati. Ama tuoneshe hapo. Tumnene tuweke moja hiyo.
Sasa hivi
Yaeleweka hiyo.
Na?
Yaeleweka.
yani kwa wasaa, sio? Hivi tatu ni kwa wasaa, lakini si lazima sanda ziwe tatu namna hii.
Na?
Almuhimu maiti yawe yatastirika, sanda yake
Asante sana. Kuna baadhi na viona wametuambia mbili za tosheleza majambi mawili. Lakini sisi tulivyofundishwa ni tatu. Lakini hata kama hakuna hata hiyo moja ni alhamdulillah ukiipata, ama sio? Muhimu maiti kumsitiri. Usimzike vile vile bila nguo.
yani kule kumfanyia hivi ni kama vile yani kumpamba vizuri.
Na huko mkunde mwenyewe. Tuseme kuna mkeka chini, huwa haiendi namna hii, maana yake ukienda sanda peke yake huwa haina balance.
Naam, huwa kuna mkeka chini. Ijumaa tutaleta mkeka.
Leta. Leta leta mpaka mfike hapo. Katikati na hapo.
Ustadhi umetoa nyuma. Laini tushafika kule umefika.
Tunaendelea, tunaendelea. Siogope, huyo ogopa kufa, atakufa atakufa. Sasa hii huwa yakundwa namna hii.
Na hiyo lete huku. Sasa yule maiti alijitolea aje tumuone. Sasa mtu anakuja na kawaida na uso wake unaangalia kibla.
Kawaida. Kawaida.
Keti hivi afadhali.
Miguu ielekee.
Elekee.
Yaani miguu iwe huku, si ndio?
Lakini maiti huyu huenda mshukuru Mungu alhamdulillah.
Haya.
Kitu cha kwanza hapa mfunga vidole. Kuna wengine mfunga mguu mzima. Kidole na kidole kimfunga mguu hauende huku wala huku.
Hawendi huko.
Tuko pamoja hapa?
Wafunga kupitia vile vitambara tulokata.
Ngoja lete hivyo vitambaa tuonyeshe.
Kitambara kimoja.
Ndio hivyo.
Kwa mfano ni hichi tunacho. Hatukati lakini unafunga vidole namna hii. Sawa, hata watu wale maiti hata huyu mzima kitakukifungua hawezi. Ufunge kikweli ama kiasi tu? Nadhani umenielewa hapo.
Kiasi. Naam.
Shaelewa.
Akasema kafa alafu nikamwambia ni mimi nimemua. Niko nataka mzee akae maka masaa ameisha. Sasa tuaje na sanda yetu. Sanda tukija tutaweka pale karibu kwa maiti.
Aondokeni basi hapo jamaa, mbona kulala na nyinyi?
Alafu kidogo. Na umeogopa kulala wao. Umeona mwanzo kipimo kishampita yule.
Kipimo kirefu.
Ndio ni uzuri. Kwa ajili tunataka kiwango cha kumfungia naye.
Bwana.
Sawa? Tuko pamoja hapa?
Tuko pamoja. Hiyo sanda ishapangwa.
Sasa tuseme ndio tunamgeuza maiti sasa. Tunamlaza kiubavu. Hapa pana siri. Ukumbuka tuna nguo hapa juu eh?
Mstiri, sio?
Tuseme kuna nguo hapa. Sawa? Ukimweka hivi watu wa yule maiti, family ya maiti, hapa kuna pamba atamweka pahali pa siri. Ni rahisi kumpatiliza.
Naam.
Shafahamu eh?
Naam.
Alafu tutajongea na hii, tujiongeza huku.
Tuisongeze sasa.
Ushamweka hapa, tunafungua hii moja ya huku. Alafu tunamgeuza arudi pahali pake wa maiti. Tuko pamoja?
Sana.
Pamoja.
Na beshiti na msitiri eh? Sasa hii fungua huku. Alafu tutaja nayo upande wa pili. Unga tushukuru kwa wasikia, yuenda mwenyewe. Neema hizo.
Na hii pia itaiko juu.
Efunga.
Hii
Eti.
Atakuwa shaingia katikati.
Tushamweka katikati.
Kati.
Muona vile anavyoveshwa? Haifinike hiyo kwa mfano. Fungua sanda yote.
Jamaa mbona umpeleka mpaka usoni?
Mpaka kwa mdomo. Oh. Mwasi. Mzee hakutaki huyo.
Ndio nauliza.
Bali.
naam.
Tuendelee.
Ashika huko.
Ona, katika hapa tuna vitambara vitatu. Hivi vitatu hatuvitumii vote, tutatukua kitambara kimoja
Vitambara
Cha juu, cha juu.
cha juu peke yake. Nipe kitambara cha juu. Sasa hapa unafinika. Tumeelewana? Mtu wake anaendelea kuweka zile pamba za kumstiri. Kama ziko, kama hakuna si lazima. Tuko pamoja hapo? Tukija huku tunaanza kuifunga hii moja.
Upande wa kulia ama kushoto.
Wowote unaweza kumweka. Wa kulia ndio ni mzuri. Hapa unainua mguu maana upate kufunga ile.
Ile kamba.
Hebu funga na hii. Pitisha hii moja. Lakini usimbane sana akakimbia.
Funga.
Chini ya kichwa.
Maji yazungumza.
Kabla tuweke hii, tukiweka hii, twaingiza ndani.
Mwanzo tuwatoa hii. Ngoja ngoja. Mwanzo tuwatoa hii ndio tumweke zile pamba.
Baada ya mshaweka pamba sasa.
Baada tusha.
Pamba hujaweka, utatoa ile nguo ile iko ndani.
Naam.
Sasa ndio waje kumweka pamba alafu amweka hii.
Tuweka hii.
Ushaona hiyo? Na huku kichwa, pitisha chini ya kichwa. Lete hiyo. Si mshafahamu ama bado si?
Hapo sawa.
Ona hapa, impatikana hapa. Na kule pia impatikana kufunga kama hii.
Kafungwa kama hivyo na fundo ni hapo, fundo ni mwisho, katikati na kule kwenye miguu.
Sasa zenda hivi hivi.
Hapo tumeelewa sana tena.
Umefahamikiana? Na mwanzo
Kwa hivyo hizi
Kwani majasho kutoka huyo?
Haya, hii ya pili yake itafanywa nini? Kitambara cha pili cha juu shaweka, itafuata vile vile.
Chafuata vile vile. Sasa ile kwenda hivi na hivi.
itakuwa zapishana hivi.
Sasa mtu akiwa mnene anjaza kule na huku.
Sasa ndo pale tuunganisha mbili pamoja.
Tutaongeza nyingine
Maana kabla hujatengeneza sanda unamwangalia maiti vile hali aliyo, ni mnene, ni mfupi, ni mrefu.
Badala ya
Sanda sasa hii tuishona sisi, Twazungumzia sanda unletewa na mtu ni mnene.
Asante, shakuelewa hesabu yako.
Umeelewa?
Sasa kama hivi ni mnene, hii ya juu, hebu shika ya juu.
Eh.
Hii itakuwa itabidi utamuinua.
Aha.
Alafu katika sisi tulioko tutapangana.
Aha.
Ivutwe katika hizi mbili.
Naam. Hii itavutwa hizi za chini.
Sasa ile moja atafungwa nusu nusu.
Hii moja si ni nusu ya kumtosha kwa mfano vile unavyosema, au sio?
Eh. Naam.
Sasa hii tutainua, alafu katika hapa tutaagana, moja ivute huku na hii kidogo ivute upande wa huku.
Aha. Alafu hii tuta naam. Ah.
Itazidi ule upana itamsitiri. Tumeelewana hapo?
Hata mimi.